Umoja wanaotoa na kusimamia Wakfu Tanzania AWQAF wamefanya mkutano mkuu wa mwaka 2022-2023 wenye lengo la kuangalia mafanikio ya mwaka uliopita pamoja na kupanga mipango madhubuti ya mwaka ujao 2023-2024, ambapo takriban taasisi 60 zimeshiriki. Mwenyekiti wa AWQAF Qasim Nurdin Hussein hapa anaweka wazi mipango na mafanikio ya umoja huo mpaka hivi sasa.
Huu mjumuiko hapa zimekuja taasisi karibu 60. 54 zilikuwa za mwaka jana. Sita au zaidi ya sita ni taasisi mpya zimejiunga hapa. Kwa hiyo hizi taasisi ni NGO mbalimbali za Kiislamu na wao wanasimamia wakfu zao. Kwa hiyo huu ni mmoja wa kila anaosimamia wakfu. Mwaka huu tumefanikiwa kwa kiasi ya kwanza, tunapohesabu mwaka ulianzia mwaka jana mwezi wa 8 tumepata tasjili, manake usajili wa mambo ya ndani. Bado hatujakamilisha usajili wa RITA, na tukimaliza usajili wa RITA tutaanza kutekeleza miradi ambayo haiwezekani mpaka tukamilishe usajili. Ziko project zetu ambazo tumefanikiwa ndogo ndogo. Moja ni kwanza kuweza kuwafikia viongozi hao ambao wanasimamia mali za Waislamu. Lakini ya pili tumewafikia kutokubali kwamba ni taasisi wanaohitaji na wawemo.
Mwenyekiti huyo amesema mengi ya mafanikio hayo ni kutokana na kutoa elimu kwa jamii juu ya utoaji na usimamizi wa wakfu na pia kuwepo kwa taasisi zinazosimamia mali za wakfu kwa utaratibu sahihi.
Tumeanza kutoa taalimu kwa mashehe wetu, wengi wanatoa hutuba zinazozungumzia wakfu na usimamizi wa wakfu na nini. Lakini tayari ziko taasisi hapa Tanzania ambazo tayari zimefanikiwa kufanya vizuri. Mfano msikiti wa Ijumaa, wao wana mafanikio makubwa na wameweza kufanya mambo makubwa. Lakini taasisi ya DYCC, taasisi ya Albaraka, taasisi ya Dhinureni, taasisi hizi zote zinasimamia mali za wakfu vizuri kwa utaratibu huu wetu sisi. Kwa hiyo mafanikio yao ndio mafanikio tunaweza kuyasema ya kwetu.
Aidha, amefafanua kuwa AWQAF Tanzania imekuwa ikifanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha mali za wakfu zinatumika kikamilifu.
Na sisi tuko kusaidia taasisi zote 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 kwa kuweka kanzidata, kuweka utaratibu wa kuwapa utetezi wa kisheria na kisheria na utaalamu wengine katika ujenzi, kwenye kesi.
Naye mwenyekiti wa Islamic Foundation ambaye pia ni mwenyekiti wa SIFCA, taasisi inayosimamia masuala ya kifedha, Arif Nahdi, amesema juhudi za AWQAF zilivyo zinaonyesha wazi kabisa zitawafanya watimize malengo yao. Hivyo akiwa kama mwenyekiti wa SIFCA amewapa ofisi ambayo itasaidia kutekeleza majukumu yao.
Matumaini makubwa sana kwamba AWQAF Tanzania, naamini kabisa sisi tutawashinda AWQAF ya South Africa, kwa sababu wao wako 4% tu wameweza, sisi tuko 60%, vipi tutashindwa? Sasa kwa kuanzia tu kwamba AWQAF Tanzania, pamoja mimi kuwa ni mwenyekiti wa Islamic Foundation, vile vile ni mwenyekiti wa SIFCA. SIFCA inahusu masuala ya fedha na AWQAF inazungumzia masuala ya fedha. Nasema hivi, nakukaribisheni kwenye ofisi ya SIFCA, ndakupeni ofisi yenu na funguo yenu, njooni mwanze pale kazi. Tuko Lumumba ghorofa ya 4 na Sheikh Kasim pale kuna lifti, mtoto wa Shadhli, kuna lifti pale. Usiseme sijui ngazi au nini, ukitoka tu Albaraka si tuko juu. Kwa hiyo ofisi moja pale tutakutayarishieni. Kwa sasa hivi wala msijali, habari furniture zipo pale. Nyie njooni leteni kompyuta zenu, Salma Wadhi, when you are free you come there. Tena wewe ndio vizuri ukija pale, kwa sababu ukitoka pale unaingia SIFCA. Unasaidia na SIFCA hapo hapo. Kwa hiyo tutaweka na bango lenu kabisa pale kwenye mlango kwamba ofisi ni ya AWQAF Tanzania. Sina zaidi hapo. Hiyo ni mwanzo tu wa kuanza kusupport. Jazakumullah khair.
Mkutano huo ulihudhuriwa na masheikh mbalimbali akiwemo Sheikh Musa Kundecha ambaye alipata nafasi ya kueleza faida za wakfu.
Hakika katika mlango wa wakfu ni mlango mweupe, tena una masharti mepesi kuliko masharti ya zaka. Zaka mwenye uwezo ni yule mwenye utajiri unaofikia kiwango cha nisabu kinachoitwa, anachofikia nisabu huyo ni utajiri. Lakini wakfu anaweza kutoa hata maskini asiyekuwa na kitu, akaweza kutoa muda wake, akaweza kutoa rasilimali yoyote alionayo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo wakfu kama utaeleweka vizuri ni tofauti kabisa na namna ambavyo Waislamu wengi wamekuwa wakiolewa. Mlango wa wakfu unawashirikisha matajiri, unawashirikisha maskini kwa kiwango kinachofanana kama inavyosema Qur'ani, liyunfiku dhu wus'ati min sa'ati, mwenye uwezo atoe kwa uwezo wake, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiqu mimma ataahu Allah, mwenye kuwa riziki yake ndogo atoe kwa kiwango kidogo kile alichonacho. Uwanja wa wakfu unawaruhusu Waislamu wote kwa jumla kushiriki katika jambo hilo.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakfu Zanzibar, Profesa Muhammad Rashid, ambaye alikuwa mmoja waliohudhuria, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na namna ya kutoa mali za wakfu kwa usahihi ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima.
Wakfu inawekwa kwa ukabidhiwa taasisi ya wakfu, kama kule Unguja kamishna wakfu nakabidhiwa wao uendeshaji na kila kitu wao. Hali ya pili, wakfu wanakabidhiwa watu maalum kuendesha. Hii watu maalum ina mushkili, kwa sababu watu maalum ukiwateua watatu wanne, akifa mmoja au wawili, document hazijulikani ziko wapi, imekwisha. Hata ukisajili huu bado anazo yule, na kule wakfu hajulikani kama mtu kafa hakufa, hajulikani. Wale walio nazo document watakuwa waaminifu waripoti kule. Kwa hivyo napendekezwa sana kwamba wakfu uachiwe taasisi ya kiserikali kama Zanzibar, wakfu waendeshe wao. Mali zote ambazo zinaendeshwa kamisheni wakfu zipo, na mali ambazo wanaendesha watu binafsi wakfu zile ndio zimepotea. Kwa hivyo taratibu ni kwenda kamisheni wakfu asajili mali yake na document ya unazo kwamba ni mali yake ionyeshe, halafu kuna sheria pale watamwandikia document zitakwenda kwa sheha na kila mtu, na ataitoa document ile copy, atawajulisha mimi nimetoa wakfu.
Nao baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali ambao walikuwa sehemu ya waliohudhuria mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Tanzania naweza kusema kuna hatua kubwa imepatikana katika kuendeleza mifumo ya Kiislamu, mifumo ya kibenki, mifumo ya takaful na pia kwenye mambo ya wakfu. Kwa hivyo ni muhimu tuchukue nafasi hii Waislamu kuhakikisha tumeshikana, tumeungana katika kuiendeleza, kuhakikisha hii mifumo iko sawasawa ili tuweze kujikimu.
Hakika kama JAI tumepokea kwa kheri kubwa, tumepokea kwa furaha jambo hili, kwa sababu hili ni jambo muhimu.
Nadhani mkutano wa tatu sana hudhuria, na alhamdulillah nimefurahishwa sana na maendeleo ambayo yapo so far. Kwa hiyo inshallah tuzidi kufanya bidii, na hapo itapokuwa tumepata registration, nafikiri tutapata nguvu ya mambo mengi kufanya. Asante.